Kiwasha.
Tangazo la taifa. Washabiki na wanachama wa Simba waache kukurupuka. Wachezaji ambao wanaowatukana baadaye wanakuja kuwarejea tena, wanapata vizuri, kuanza kuwatetemekea. Ni mambo ya kishamba. Chama wamemtukana, Chama wametukana sana, lakini leo hii kuhusishwa na Simba tu wameweza kubadili kauli. Hakuna mchezaji mkali kama Chama, pengo halijazibwa, Chama ndo kila kitu.
Pengo alijazia.
Yaani Simba sasa hivi ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Maska na mpango wa kumchukua nani, Uzamoni Mogela, si aliwaka sana Simba yule naye.
Mpaka ile
Maska wanamtaka Victor Costa, wanamtaka Pawasa, wanamtaka Ulimboka. Ulimboka wanamtaka. Si alifanya vizuri pia, wanamtaka Ulimboka. Aliwaka vizuri mno. Kwa ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Ukiwaka tu.
kikubwa
Wewe waka tu. Ndo haya kwa Chama. Wamemtukana sana Chama. Na mimi naambia Chama akirudi Simba atakuja kuwajibu kwa vitendo. Mwanzo wakati nasema pengo la Chama Simba lipo, nilionekana mimi mpira sijui. Leo hii wao wanaweza kumsifia Chama. Chama ndo kila kitu. Chama karibu.
Msimbazi.
Karibu sana Msimbazi. Simba bila wewe inateseka Chama.
Karibisha.
Simba bila Chama inaweweseka, inahangaika, inapata tabu, ipate usingizi. Nakwambia Chama akirudi pale, huyu sio atafunga sana magoli huyu.
Na bila kurudisha chama
Nakwambia. Kwani sio anapitia changamoto kwa sababu gani? Hana mtu kama Chama. Amini nachokwambia. Chama akirudi Simba sio atakuwa top scorer. Amini nachokwambia. Nakwambia.
ndio dawa yao.
Si kwa sababu aliwakaga Simba. Yaani kama uliwaka Simba, Simba anakutaka. Wanamtaka Mgosi hawa tena kocha wa wanawake wanamtaka.
Watamgosi baada ya kuifunga Yanga.
Utafanyaje Si aliwaka? Si aliwaka yule.
Hicho.
Ulimboka. Pawasa baba ubaya wanamtaka. Victor Costa na Mpoka Nyumba wanamtaka Simba. Mpaka Ulimboka Morogoro wanamtaka. Kwa sababu aliwaka. Ukiwaka tu wanakuchukua. Wewe waka tu wanakuchukua.
Chuma, turuke upande wa pili bwana. Tukimwangalia Simba, tukirudi sasa ukizungumzia Simba tumzungumzie kocha aliyekuja mpya Simba. Imekuwa ni mechi yake ya kwanza ambayo ni ya Mapinduzi hapo juzi juzi. Imekuwa ni mechi yake ya kwanza ambapo aliondoka na ushindi wa goli 1-0 dakika za mwanzoni kabisa, lakini walikuwa wanasumbuliwa sana. Kwanza tumzungumzie kocha kwa mechi ulivyoiona kiwango chake, na Simba unaiona wapi?
Mimi niseme kwamba makocha wote ambao Simba wameondoka sio makocha ambao tuseme hawana uwezo, hapana. Ila ni makocha ambao wana uwezo. Ila changamoto ya Simba ni wale viongozi waliozima taa.
Changamoto ya
Shida ya Simba sio makocha. Shida ya Simba ni wale ambao walihusika kwenye kuzima socket breaker kwenye ukumbi, wale waliozima taa wale ndio wenye shida.
wenye shida
Wamepita makocha wakubwa sana Simba. Amekuja kocha nchi hii ana CV kubwa sana. Sawa, Benchikha alikaa.
hakukaa
Kwa shida ipo kwa wale wazima taa ukumbini, wale ambao wanasema wataleta kadi za kidigitali hajawahi kutokea. Uongo tu. Hakuna kadi pale.
nguboi
Nisikilize mimi, hakuna kadi pale. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Simba inahitaji watu wapya.
kwa sasa hivi
Narudia, Simba inahitaji watu wengine.
ni uongozi.
Lakini vinginevyo mtakuja kuambiana kila siku hivi hivi. Simba itakuja kuleta kadi za tofauti hazijawahi kutokea, ndio tuambie kadi gani hizo. Kwa hiyo mtoto akizaliwa kliniki ipo humo humo. Si ndio? Unasafiri humo humo. Sikilizeni. Mimi najaribu kuwaza. Sijui ni nini ambacho kimewakuta wanachama na mashabiki wa Simba. Of course wana moyo mzuri sana wa kuipenda timu yao. Lakini kuna mahali padogo sana ambacho wanapokosea. Na hii sio uchonganishi. Ni kuweza kushikilia misimamo yao kwa mustakabali wa timu yao. Yaani viongozi, haiwezekani kiongozi kila baada ya miaka anakuja kukupanga vile vile na wewe unakubali. Anakupanga na wewe unakubali.
Nakubali.
Jamani, hizi njaa hizi sio nzuri. Kwa shida ya Simba sio makocha.
Si makocha.
Shida ya Simba ni viongozi wao. Tuombe dua. Huyu Bakari huyu Beka huyu sika atafika Pasaka.
Kwa nini?
Beka.
Namuwaza huyu Beka huyu. Beka.
Fikiria mbali.
Ujue Pasaka ndio kumbukizi ya kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu.
Si ndio?
Huyu Beka atafika huyu.
Wewe umuone kwani?
Nawaza nimeangalia Simba Mapinduzi Cup ile. Beka anapata wasiwasi. Bakari sijui katafika Pasaka huyu. Najaribu kumwangalia yani naona kabisa.
Shopa Bakari.
Yani naona kabisa shughuli yake ipo kwenye dabi huyu.
Shughuli yake?
Ipo kwenye dabi.
Kwa mchezo uliouona ule.
Huyu akifika dabi huyu ya Yanga, afu dabi inapigwa Zanzibar, Guantanamo pale. Asikwambie mtu. Dabi inapigwa kule, unavuka maji.
Kule kule.
Vuka maji wakakushone.
Unaona tondoka kule. Unaona tondoka.
Bakari.
Atachomoka kweli.
Hapo ndio hata Steven Beka, wewe Bekari ni mikate hiyo. Hiyo inaitwa Bakari.
Hata Bakari.
Si Bakari yule. Eti Steven Becker. Bekari, Becker. Yule inaitwa Bakari. Beka kifupi kwetu huko. Beka. Tumuombee afike Pasaka. Beka ni ya mikate, anaenda mikate huko Bekari.
Lakini uone.
Sio Bekari, Bekari mikate anatengeneza huko. Lakini ni Bakari Beka. Steven Bakari.
Dua na sara zimwendee.
Tuombe dua. Nakwambia hii Kwaresima itakayoanza Simba itendee haki Kwaresima.
Aione Pasaka. Dua
Nakwambia huyu kocha ndiye akaondoka kwenye dabi huyu. Kwa hali ninayoiona, kwa sababu shida ya Simba sio kocha. Shida ya Simba aliyezima switch kwenye siku ya mkutano. Kwenye mkutano mkuu wa Simba. Ndio
ndio shida yao.
haki ya Mungu kwa kweli. Tunacheka kama mazuri ya mo unaniuma. Mo unaniuma sana. Naona kabisa maisha ya Bakari mafupi. Maisha ya Bakari mafupi sana. Tuombe dua lakini.
Kikubwa dua.
Tuombe dua lakini maisha ya Bakari inaniuma kulisema hili, inaniuma sana. Lakini naona kabisa kwamba maisha ya Bakari ni mafupi. Amini ninachokwambia, ila inaniuma sana. Maisha ya Steven Bakari, kocha wa Simba, maisha ya Steven Bakari huyu inaniuma sana, maisha yake mafupi. Tuombe dua, tumuombe dua kocha. Kwa lazima hii tumtangulize mbele. Yanga ndio timu ya kwanza kuachana wachezaji bora nchi hii. Ndio uhalisia. Kwani ukiangalia AFCON hii yenyewe, ukiangalia AFCON hii, Yanga ndio timu pekee ambayo imezungumzwa zaidi kuliko timu yote kutoka Tanzania.
Kweli.
Unabisha, mimi nakupa fact tu. Ukimgusa Azizi atakwambia haitokeaga Yanga Africans. Ukienda kwa nani, kwa kocha wa Mali atakwambia alifundishaga Yanga. Djigui Diarra mambo mabalaa anayoyafanya kule yuko Yanga. Fiston Kalala Mayele yuko Pyramid alitokea Yanga. Umeona balaa lake? Kwa Yanga sasa hivi unaanzaje kutafuta content ya kuiponda? Uwe na fact kweli. Lakini vinginevyo utalamba matapishi yako. Ndio haya yanayoonekana kwa wachambuzi wengine nguli ambao walikuwa wameaminika, lakini ukiwa wachambuzi uchale uchale leo wanalamba matapishi yao. Wewe Yanga unaisema kwa engo gani? AFCON imetawala Yanga. Balaa hilo. AFCON imetawala Yanga.
Yes.
Huko sijafika kwa Hersi. Bado huko. Uona nani? Wewe zako lazima hata wenzako kwenye vikao. Umeona hicho kitu? Kwa
Nini Yanga?
wewe wenzako Yanga ndio timu pekee inayojadiliwa AFCON hii.
Ndio.
Watangazaji wote wa matangazo ya mpira kwenye AFCON hii wakimtaja Aziz wanagusia alitulia Yanga. Wakienda Mali kule waja Djigui Diarra sevu zake mchezaji wa Yanga. Kocha yule pale Yanga yule alipita Yanga, alichukua kikombe na Yanga na kina Nadiri Arubo Cannavaro Yanga yule. Wakienda Kongo Mayele Yanga yule alipita Yanga bwana. Yaani timu ya taifa ndio usiseme. Haya umeona balaa hilo Zimbabwe. Dube anafunga lile goli kwamba ni mchezaji wa Yanga we. Maana kile Yanga ina wachezaji bora. Hii ni fakti. Ni fakti ambayo huwezi kuipangusa kwa aina yoyote. Wewe unaletea hoja gani na kubishana na hoja ambayo nakuletea? Niletee hoja yako. Ndio huko ndio sitaki kusema huko.
Huko unawachia wenyewe.
Kwenye uongozi Afrika na duniani ni Yanga. Nyie viongozi wenu lazima hata wanakimbia. Huku wenzenu wako kwenye vikao vya kidunia, viongozi wako wanazima hata wanakimbia. Nakwambia Yanga ametawala mpira, na nilisema siku nyingi tunakoelekea huku Yanga sio mchezo na sio ushabiki, ndio ukweli.
Yanga umetawala mpira.
Yaani ukisema mimi nasema kiushabiki, niletee fact. AFCON hii Simba ina wachezaji wangapi?
Maana yake Shefondo Maloni mwenyewe anataja yuko sehemu fulani, sio Simba tena. Shefondo Maloni. Shefondo alisema duka yule. Tangazo la taifa. Washabiki na wanachama wa Simba waache kukurupuka.